Karibu sana Masanja TV, wakati mwingine, wasaa mwingine wawe kuendelea kupata updates mbalimbali ambazo tunakufikishia kutokea hapa hapa mjengoni Kinondoni Studio, sehemu maalum ya wewe kupata taarifa mbalimbali za gospel na taarifa nyingine kede kede ambazo tunakupelekea mezani kupitia mtandao pendwa sana wa YouTube kupitia channel ya Masanja TV. Jina langu naitwa Evans Job. Evans Kazi ndo jina langu, na exclusive interview na pastor, mchungaji, mtumishi wa Mungu, anatumika kwenye madhabahu fulani hivi atambulisha, lakini kitu kikubwa kutokea kwake anajihusisha na mziki wa injili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunapiga story na pastor, lakini tunapiga story pia na mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania. Ana nini la kukwambia? Stay tuned. Bwana Yesu asifiwe pastor.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa, mimi nakufahamu, lakini mtazamaji ambaye anatazama Masanja TV kwa wakati huu anatamani kukufahamu na kukujua zaidi.
Mimi naitwa Mchungaji Overcomer Daniel wa kanisa la Mlima Makimbilio, tuko Boko na maarufu kama Boko Dawasco, kabla tu ya basi haya hapa Dar es Salaam.
Sawa, tumezoea kuona wachungaji wengi wakijihusisha na kazi moja tu. Yaani kama akiwa ni mchungaji kazi yake ni mafundisho, maombezi na vitu kama hivyo. Lakini una karama nyingine nje ya uimbaji, nje ya uchungaji, una karama ya uimbaji. Hiyo ilikujaje? Au baada tu ya kuwa na mpenyo katika kufanya huduma ukahisi kuimba pia kutasupport huduma yako, au ni kitu ambacho kipo ndani?
Kwanza mbali na uchungaji, Mungu amenipa neema, naandika vitabu vya Kikristo. Lakini pia ni mwimbaji. Kwamba ulikujaje uimbaji? Kama swali gumu kidogo, lakini mi napenda kuimba na nilikuwa napenda kuimba, najisikia vizuri kuimba. So na ndio namna ambavyo mtu, njia mojawapo au namna mojawapo kujua kwamba ana kipaji fulani. Kwa hiyo ilikujaje ni hivyo, nilikuwa napenda kuimba, alafu Mungu amenipa neema, nyimbo zinakuja na unakuja ujumbe, unaweza ukauhubiri, lakini pia unaweza ukauandika, unakuja kutokea, unaunganisha na muziki, unakuwa wimbo. Kwa hiyo this is the way I become a singer.
Sawa. Mziki wa injili umekuwa mpana sana na tunaona mafanikio makubwa sana kutokea katika mziki wa injili hapa nchini Tanzania, maana waimbaji wetu wameshaanza kuvuka mipaka. Na wakati mwingine unahusishwa mziki wa injili na biashara ambazo zinaendelea ndani ya nyimbo ambazo waimbaji wanaziimba. Kumekuwa na nyimbo tofauti tofauti. Sasa hivi waimbaji wanaimba inspiration song. Wanaimba nyimbo ambazo ndani yake hamna jina Yesu na wanaimba kwa ajili ya kuwafaa watu wote, wenyewe wanasema. Wewe una mtindo gani katika uimbaji wako?
Mtindo gani? Sasa
Unatembea na staili ipi? Ile staili ya kumtaja Yesu sana au ile staili kwa ajili ya kuwafaa wote?
Injili, ukishaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, neno Injili, you are obviously talking about Jesus. Unazungumzia kuhusu Yesu. Sasa hii vitu vinavyoitwa mitindo, sijui style, singependa sana kuvizungumzia, isipokuwa umekuja ujumbe, si ndio? Na mimi naamini tunapokea hivi vitu kutoka kwa Roho Mtakatifu na tunavuviwa, tunapewa hivi vitu na Mungu. Kwa hiyo sasa ninapoimba Injili, nafanyaje Injili, nahubirije Injili bila kumtaja ambaye ndiye asili au chanzo cha Injili? Pengine kinachotokea ndicho ambacho ulisema kwamba pengine mtu anaimba tu kwa ajili ya kuburudisha watu, kujaribu kuburudisha ulimwengu, lakini mimi wanasema uimbaji sio burudani. Uimbaji ni huduma kamili, kufariji, kuponya, kuhuisha, kufundisha, dhima ya uimbaji wa Injili. Kwa hiyo mimi ukisema mtindo ni kuhubiri, ninahubiri Injili.
Sawa, umejibu vyema sana Pastor. Kwa maana hiyo moja kwa moja tumepata jawabu kamili kwamba nyimbo zozote ambazo hazimuhusishi au hazihusishi jina Yesu ndani yake, maana yake sio injili kamili. Kwa hiyo kuna waimbaji ambao wana trend na wanafanya mziki, lakini ndani yake sasa jina Yesu alipo, maana yake wenyewe wanafanya kwa kuburudisha watu.
Mziki ni mziki tu. Unajua, sijui, mimi sijui sana, lakini kuna kitu kinaitwa mziki na kuna kitu kinaitwa uimbaji. Unaweza ukaimba, kuimba sio kufanya mziki. Mziki, when does music come in? Ni wakati kuna vyombo, haijalishi unafanyaje. Kwa mfano hata nikifanya hivi ni mziki, ni mziki. Sasa mziki unakuja wakati tunatumia hizo vyombo au nyenzo tofauti tofauti. Lakini uimbaji ukichanganya na ndio maana mimi sio mwanamuziki, mimi ni mwimbaji kwa sababu sijui kucheza chombo chochote kile. Mimi naimba tu. Kwa hiyo uliulizaje swali?
Nimesema maana yake kwamba wote ambao wanaimba na wanafanya mziki nje ya neno hilo Yesu, maanake wanafanya kwa ajili ya kuburudisha, tunawafanya injili.
Yeah, sasa Nikisema nisiseme nitakuwa kama mnafiki. Huo ndio ukweli kwamba unaburudisha.
Hawafanyi injili tena.
Sawa na sisemi sasa ni sawa na mtu leo asimame aseme jamani mwe mnalima mji, anahutubia sasa kwamba mwe mnawekea akiba ya chakula, mwe mnafanya hivi, mnafanya hivi. Anafanya kitu kizuri, lakini haimaanishi kwamba ni injili. Ni nzuri lakini sio injili. Kwa hiyo nitasemaje, wanaburudisha, labda nitasemaje? Lakini
Sawa. Kwa hiyo ukweli ambao umesimama nao kama mchungaji kwamba wanaofanya mziki bila kuhusisha au kutaja jina Yesu maanake si injili kamili, wenyewe wanafanya burudani.
ndugu mtangazaji, si lazima iwe hivyo. Naogopa kusema kwamba ni hivyo kwa sababu sio lazima iwe hivyo.
Lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo umeyasema na kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo unasema, kwa uthibitisho wako ambao umesema kwa
Ukishasema injili, mwanzilishi wa injili, chanzo cha injili ni Yesu Kristo. Sasa unaposema ninaimba injili alafu we never hear ile neno au jina Yesu, sio kanuni, sio kanuni. Kwa sababu hata ungetaja Yesu unaweza ukawa uimbi injili japo kwa sababu lengo, motive behind the motive behind what you are doing. Hiyo ndio kitu cha muhimu, sio kutaja tu Yesu. Kitu cha muhimu unamtaja Yesu kwa lengo gani? Uwe maarufu, uwe, kwa sababu unaweza ukatumia neno la jina la Yesu kwa hila, kwa ubaya, kutajirika, kufanya hivi. Kwa sababu kitu cha muhimu, kipawa chochote ambacho, kwa kufunga mjadala, kipawa chochote ambacho kimetokana na Mungu, lengo la kipawa ni roho za watu, kuziponya, kuzirejesha kwa Bwana. Ndio lengo la kipawa chochote ulichopewa na Mungu. Ukipewa kuruka sarakasi, afu Mungu akisema lengo la kuruka sarakasi, akishakupa Mungu akasema hichi kipawa ni chako, nimekupa, ujue lengo lake sio kwa ajili yako tu, ni lengo kwa ajili ya kuwaleta watu kwa nani? Kwa Bwana, kuwarejesha watu. Kwa kipawa chochote ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unaweza ukasema ndio nataja Yesu, Yesu, Yesu kwenye nyimbo, lakini lengo lako sio kuwaleta watu kwa Yesu. Lengo lako. Kwa the most important thing is the motive behind what you are doing. Why are you singing? Kwa nini unaimba? Hiyo ndio kitu muhimu kwa. Lakini nikisema eti kwa sababu halijatajwa jina Yesu kwenye nini?
kuna nyimbo
Kwenye wimbo, basi sio wa Kikristo. Naogopa kusema hivi.